Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kukupongeza Baba Askofu sana kwa sababu tuliongea siku ile ofisini kwamba maono ya kuhusu vipaji na kunoa vipaji na kukuza vipaji yamekuwa kwa muda mrefu yakizungumzwa nje ya kanisa. Lakini leo tunapata nafasi ya kuyazungumza maono ya kugusa vipaji ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kipaji, ngoja nikwambie, kipaji ni kama mafuta. Na ngoja nikwambie mtu wa Mungu, usishindane hata siku moja na mtu mwenye kipaji chake. Don't compete. Kwa sababu kipaji hakinunuliwi. Siku hizi kuna watu wanasema kuna waganga tunaona huko kwenye miti ya simu, utakuta siku hizi kila kibango cha simu ukipita utakuta kina mambo kadhaa. Namna ya kupata utajiri, nguvu za kiume na nyota. Kila tangazo, si mnaona huko mtaani eh? Utajiri, nguvu za kiume na nyota. Sasa watu wanafikiri kwamba unaweza ukanunua, unaweza ukahonga, unaweza ukapata. Ngoja nikwambie, kipaji ni inborn. Mungu anaweka mafuta ndani yako. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu alivyo tu design ni kwamba hata usinge kwenda shule, hata usinge pata elimu ulionayo, Mungu alivyo tu design ni kwamba usingetakiwa kufa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina degree 3, nina PhD, lakini ngoja nikwambie leo ukiniambia mwisho wa mwezi kipato changu ni cha shule au ni cha kipawa, kipato changu cha kipawa ni mara 3 ya kipato cha elimu niliyoendea darasani. Sisemi elimu ni mbaya, sisemi elimu ni mbaya. Fursa ninakopata za kutumia kile kipawa zinafunguliwa kwa sababu ya mwamvuli wa shule. Hivi unanielewa? Fursa ninakopata za kutumia kipawa zinafunguliwa kwa sababu ya mwamvuli wa shule. Sasa nisingekuwa na shule, ningekuwa na kipawa, lakini ningekuwa naitwa hawavumi lakini wamo. Wako watu wengi sana wana huduma za kufundisha, lakini wameitwa kuchunga watu kwenye kanisa, lakini wakasahau kwa sababu wanafikiri kwamba kutembea ndio system ya dunia, wanakwenda kuanza huduma za kutembea. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja wa nje, alikuwa ni kutoka Marekani, akaniambia mwaka wa 60 niko kwenye mkutano wa nje Canada, ninahubiri watu wanaokoka. Mungu akaniambia sikukuita huku, nilikuita katunze kanisa. Akaniambia wakati huo mimi nazunguka, nimemwacha my assistant pastor ndio anatunza kanisa. Alivyorudi akamwambia yule assistant pastor, wewe ndio umeitwa uwe wende. Anakwambia tangia amesikia ile sauti mwaka wa 60 alivyoanza kufanya kazi, siku anakaa kanisani, Mungu akamwambia sasa ndio unaanza kazi niliyokuitia. Ngoja nikwambie, kama haujatambua kipawa chako, unaweza kukuta leo unalima kibarua cha mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kama haujafahamu kipawa chako, unaweza kukuta leo unalima kibarua cha watu wengine. Hivi unafahamu kuna watu ambao ni walimu wako shuleni, kwa sababu hawakufahamu kwamba wana talent ya kufundisha, wakajikuta wameenda kwa sababu loan board ilikuwa inatoa mkopo. Leo wako shuleni, lakini kila siku wanaomba Mungu likizo ifike. Na wanafunzi wakiwa shuleni, wakiwa wamefunga, wanaomba wanafunzi wasirudi. Lakini mtu mwenye call, mwenye mafuta, mwenye kipawa cha kuwa mwalimu, hata wakati wamefunga anawapigia simu wazazi, can I come and teach your child? Hivi naweza nikaja nikamfundisha mzazi mtoto wako? Yaani wewe ndio utaamua umlipe, lakini yeye anataka kujitolea. Kwa nini? Kwa sababu anatamani. Ngoja nikwambie, watu ambao wana mafuta ya uimbaji, anakwenda sehemu anaimba. Lakini watu ambao wamechukua kipawa, amestruggle kupata kipawa ili afanye biashara, before hamjaongea anakwambia what is there for me? Mnanilipa shilingi ngapi? Ngoja nikwambie, theory ya Mungu ni kwamba hautakiwi wewe ufungue financial doors kwenye kipawa. Kipawa kinatakiwa kifungue milango ya fedha kwa ajili yako. Sign number 1 ya kumfahamu mtu ambaye ametangulia kipawa kikamfuata, utaona anasukuma kupanua milango ya kupata hela ili kipawa kipite. Ngoja nikwambie, kipawa kinatakiwa kifungue milango na kinafungua naturally. Na ngoja nikwambie, ukiweza kufahamu area ya kipawa chako, you won't chase money, money will chase you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikupe Kanuni, lakini kanuni hizi nimezigawanya maeneo mawili kwa sababu ya muda. Sehemu ya kwanza nataka nikupe kanuni za kawaida, alafu nitakupa kanuni moja kuu. Kanuni za kawaida za kukilea na kukikuza kipawa chako. Ya kwanza, angalia marafiki unaotembea nao. Unataka kukikuza kipawa chako ambacho bishop akija atakwambia unakitambua vipi, alafu kisha kifahamu. Jambo la kwanza, angalia marafiki unaotembea nao. Angalia watu unaozunguka nao. Angalia watu unaozungumza nao. Angalia friends ambao unatembea nao. Waingereza wanasema the birds of the same feather flocks together. Ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Mimi ni mtu wa saikolojia. Mwanasaikolojia mkubwa wa kwanza kutoka Vienna anaitwa Sigmund Freud alisema, show me your friend, I will tell you who you are. Niambie, nionyeshe marafiki zako. Huna haja ya kunitambulisha wewe ni nani, nionyeshe marafiki zako nitakwambia wewe ni nani. Mara nyingi ninapofundisha wazazi nawaambia usikae na mtoto wako bila kujua marafiki zake shuleni. Na ukishafahamu marafiki zao, ufahamu wazazi wa marafiki zao, kwa sababu wazazi wanaweza kuaffect tabia ya mtoto wa rafiki yako na yule mtoto akaaffect rafiki yao. Nilikuwa na wazazi fulani wameleta mtoto wao ofisini kwangu kwa sababu wamegundua ana tabia za ajabu ajabu, ana miaka 19. Baada ya wiki moja yule mtoto akapotea, akakutwa Nairobi. Nairobi serikali ika communicate na Nairobi, wakamleta paka polisi Arusha. Yule mtoto alipofika Tanzania wakamleta ofisini kwangu. Nikamwambia, nani amekufundisha tabia hii? Wazazi wakaniambia tumemkuta chumbani ameanza kubadilika badilika, hatoki kula na sisi, tukianza kusali jioni hatoki kusali na sisi, akaanza kubadilika kama mwezi wa kwanza wa pili, hatuelewi, anashinda chumbani. Tukajua anasoma, ana concert kwa sababu ana mitihani. Siku amekuja kugundua alienda chumbani, wakakuta ameweka visu vitatu, mishumaa kama miwili ameiwasha, alafu na unga kidogo na picha ya mama yake. Yule mtoto ameanza kufundishwa na rafiki yake wa Kihindu namna ya kufanya tambiko na kutoa kafara. Ameanza kuassociate na huyu mtoto wa Kihindu ambaye yuko kwenye satanic religion. Ameanza kumfundisha kwa sababu ndivyo wanavyofanya kule nyumbani kwao. Wazazi hawajui. Mtoto ameanza kuwa close na huyu rafiki, ameanza kumfundisha namna ya kufanya. Na akamwambia, kwa nini sasa umeweka picha? Wakamwambia, ukitaka kutoa sacrifice ipokelewe vizuri, toa dhabihu ya mtu unayempenda. Picha ya nani ilikutwa pale? Ya mama yake. Miaka 19. Nikamwambia wazazi, inabidi muwe very close na watoto wenu na kujua marafiki wa watoto wao, wa watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya kwanza, marafiki gani uliona? Kama una kipawa, umeshafahamu una kipawa, angalia marafiki ulionao. Marafiki ulionao wanaokuzunguka wana uwezo wa kukipaisha kipawa chako au kukishusha kipawa chako. Kanuni ya pili ya kawaida, angalia, jifunze ukiwa una kipawa au ukiwa una kipaji chochote, make sure una watu tunaowaita models au coaches. Ngoja nikwambie, kila kipawa kinatakiwa kiwe na coach. Tunamshukuru Mungu kwamba Bishop amejitoa kuwa coach wa vipawa vingi. Lakini kesho utaondoka mbali na Bishop. Fahamu lazima uwe na coach. Lazima uwe na mtu anaokulea. Kuna watu wengi sana wakishajigundua wana vipawa, wanaondoka mikononi mwa watu wanaolea, wanataka wajilee wenyewe. Na kwambia hakuna kitu kilichozaliwa ambacho kitakimbia kulelewa. Kama unakimbia kulelewa, then haujazaliwa. Kama umezaliwa, lazima uwe nurtured. Ukiona una kipawa alafu unakwepa kulelewa, then kipawa chako bado hakijazaliwa. Kwa sababu theory ni kwamba kitu chochote kikizaliwa lazima kilelewe. Ndio maana kuna watu wana models. Nakutana na watu wengi sana wananiambia, Chris, you are my model. Wewe ni model wangu, natamani kuwa kama wewe. Naambia okay, kama uko karibu na mimi sawa, kama uko mbali tafuta mtu unayemuadmire ili aweze kukunurture. Na ngoja nikwambie, watu wengine wananishangaza. Unafahamu, unakuta mtu ana kipawa cha kuimba alafu anaenda kuwa model wa mtu anayerap. Hivi umeshawahi kuona kenge analea kunguru? Kama una kipawa cha uimbaji, unatakiwa ulelewe na mtu ambaye ana. Kama una kipawa cha kuhubiri, unatakiwa ulelewe na mtu anaye. Na ninyi ambao mna vipawa vya kuhubiri, mjifahamu, una kipawa cha kuhubiri kama mwalimu, kama mwinjilisti. Kwa sababu mara nyingine mtu anakutana mimi bwana, I love mic, I love mic, nipa microphone mimi umenimaliza kabisa. Naambia sasa ukipewa microphone wewe ni nani? Ah, mimi sijui, mradi najua mimi nikishika mic. Ngoja nikwambie, kama ambavyo unafahamu jina lako, kama ambavyo unafahamu jinsia yako ya kwamba wewe ni mwanaume au ni mwanamke, vile vile unatakiwa uwe na uhakika wa kipaji chako.
Tafuta models, coaches, watu wa kukusaidia kukunacha, watu ambao wanajaribu, uko tayari kuwa chini yao. Kuna watu wanataka makocha au wanataka models, alafu akiwa chini ya model anataka awe juu ya yule. Unafahamu haiko hivyo. Mimi ni ngoja nikwambie, kama unabebwa kaa kwenye mbeleko. Ukibebwa bebeka. Ukitaka mtu akusaidie kwenye kipawa chako, kaa kwenye mbeleko. Kuna watu wengine anasema mimi naomba unilee, naomba unitunze, nataka kuwa kama wewe. Ukimweka hapa anarusha miguu, anarusha, anasema bwana mbona kuna harufu, mbona bwana kuko hivi, mwambie shuka tembea, hawezi. Kama unataka kubebwa, kama unataka kubebwa. Tatu, ukitaka kulea kipawa chako, fata masharti. Fata masharti. Bwana asifiwe. Kuna vipawa vingine havitakiwi kutokulala. Kuna vipawa vingine unatakiwa ulale sana. Kuna vipawa vingine unatakiwa usinywe maji ya baridi. Wale watu wa vocal cords, wewe unajua kuimba, unajua kuongea, alafu kabla ya kuongea umeshika maji ya baridi, soda ya baridi. Kuna vipawa vingine unatakiwa kufanya mazoezi. Unataka kuwa motivation speaker, unasimama umeshika mic, mwisho wa siku mbona mkono unauma? Fanya mazoezi. So unataka kukaa mbele uongee masaa mengi. Kuna vipawa vingine utachaguliwa chakula. Utaambiwa kula protein nyingi, wanga acha. Na mimi kwetu nimezoea ugali. Balance. Kuna vipawa vingine utatakiwa kuamka mapema kuliko muda wako. Jana nilikuwa nasoma utafiti mmoja unasema watu wengi waliofanikiwa duniani ni wale wanaamka mapema. Sasa wewe mtu wangu unasema ni Mungu, kati ya vipawa alivyonipa mimi unamshukuru Mungu ni kulala. Yaani napenda shuka mimi. Alafu huko unasema iko siku yangu tutasubiri. Hivi imagine watu kama kina Ronaldo, watu kama kina Messi, kwa vipawa walivyo navyo, unafikiri kweli angekaa chini ya kocha, amsikilize kocha wakati anajua analipwa mshahara mkubwa kuliko kocha? Lakini wanajua kipawa lazima kiwe na kocha na kipawa lazima ufate masharti. Kitu muhimu katika sababu au katika kanuni rahisi, kila kipawa lazima uwe na self discipline. Self discipline ni nidhamu. Thank you very much. Nidhamu. Kila kipawa kina masharti na kuna self discipline ambayo lazima uwe nayo. Kwa mfano, nimeongea na watumishi wengi sana, wanasema ni ngumu sana kuwatunza waimbaji kanisani, which is true. Kwa nini? Kwa sababu the soon akielewa ana kipawa, hawai kwenye kwaya, akishashika gitaa, akishaimba, akiweka microphone wakati wa maombi, anaondoka. Mikesha hawaji. Watakwambia kwaya yetu inasimama saa ngapi? Self discipline hamna. Mtu akishafahamu anajua kuimba, hafanyi tena mazoezi. Umefundishwa na mchungaji Dennis kuhusu mbinu za kunoa sauti. Ukishajua kabisa ameshafika peak pale, ana followers 1500 kwenye Instagram, anajiona tayari kashafika Kigoma mwisho wa nini? Hasikilizi tena mtu. Baba mmoja akaniambia, mtoto wangu nimempeleka mwenyewe kwenye basketball school. Sasa hivi analipwa mshahara, amemwambia baba yake, I'm my own boss. Ame baba, mimi ni bosi wa mimi mwenyewe, don't control me. Lazima uwe na self discipline. Nilikuwa nasoma mfano mmoja nikakumbuka. Wangapi wanamfahamu mtu anaitwa Balotelli? Najua watu wengi hamumfahamu. Si mnamfahamu Balotelli eh? Tafiti zinasema Balotelli ni kati ya wachezaji maarufu waliowahi kuwa potential famous the whole world. Achana na Ronaldo, achana na Messi, Balotelli. Wakati iko Inter Milan, nilikuwa nasoma utafiti mmoja jana, wanasema kila timu ulimwenguni ilikuwa ina envy, ilikuwa inawaonea wivu Inter Milan kwa sababu tu wana Balotelli. Kwa nini? Kwa sababu ana standards zote za kuwa striker wa ulimwengu. Physique, umbo lake, urefu, mguu, stretch ya mguu, namna ya kupiga, ana kila, yani amezaliwa hivyo, sio amekuwa trained, amezaliwa hivyo. Lakini ngoja nikwambie, Inter Milan, timu iliyokuwa na Balotelli, ilibidi muache. Na yeye ndio amekuja kuwa the most disappointed and the most disappointment kwenye timu, pamoja na kipawa. Lakini kila timu ilikuwa inamuogopa kwa sababu ya nidhamu. Anaweza akakupiga anytime. Ukiwa unamhoji ukamuuliza swali baya, anakupiga na microphone yako. Ukiwa yani anamtukana kocha anytime. Akienda kwenye klabu anapigana, anawashika watu sehemu za siri, ni kesi, ni polisi, mpaka kila klabu ikaona ni hasara kuwa na mchezaji ambayo anashinda polisi kuliko kushinda uwanjani. Lakini kumbuka, he was the potential ulimwengu mzima. Ngoja nikwambie, kipawa sio kila kitu. Lazima ujifunze kuwa na self discipline. Sababu ndogo ndogo nitakurashia rashia. Lazima ujifunze kufanya mazoezi kama una kipawa. Lazima ujifunze kushindanisha kipawa chako. Lakini mwisho wa sababu za kawaida, jifunze kuwa humble. Kama una kipawa, jifunze kushuka. Huwa nawaambia watu, don't talk too much. Let your talent talk for you. Usiongee sana. Kuna watu wengine akisha kipawa, unafahamu, yani mimi nilipofika hivi, unafahamu, umeshakutana na watu ambao wakiongea sentence moja, mimi ziko 100. Yaani mimi singekuwepo mimi. Kwa mfano mimi kabla sijajiunga, kwa mfano mimi nisingemwandikia kwenye kile kitabu. Yaani mimi jamaa alipokuwa, yani kama sio mimi, Ngoja nikwambie, usiongee sana. Ruhusu kipawa chako kiongee kwa ajili yako. Sasa hizo ni kanuni za kawaida. Kanuni moja kubwa. Kanuni moja kubwa ambayo itakusaidia sana ukiwa una kipaji. Wakati askofu ameshakusaidia kujua kipawa chako. Ngoja nikwambie, kama una kipaji, hizo nimekwambia si kanuni kawaida. Kama una kipaji, kuwa makini sana na mahusiano yako. Kuwa makini sana na relationship zako. Kama uko kwenye ndoa au uko nje ya ndoa, una mchumba, unataka kutangaza uchumba au bado hujatangaza. Kwa sababu mara nyingi tukiwa makanisani huku tukisema wangapi wako kwenye mahusiano, watu ni wachache sana, kwa sababu watu wengine wanaogopa kusemaga uongo ndani ya kanisa, lakini nje wanaweza. Lakini ukweli ni kwamba vijana wengi mna mahusiano ya siri, ya rasmi na yasiyo rasmi. Lakini ngoja nikwambie, kama una kipawa, una kipaji, be very conscious na mahusiano yako. Kwa nini? Ngoja nikwambie, kwa mahusiano hakuna kitu ambacho kinaweza kika attract scandal kama mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, unaweza usiwe na nikisema scandal unaelewa? Hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanya watu wakawa attention kwenye scandal kama mahusiano. Angalia wewe kama uko kwenye social media uko sikiliza, fulani ana wimbo, fulani wimbo umehiti, fulani haujahiti, haiwakechi watu sana, lakini fulani kazana fulani, fulani kampa mimba fulani, fulani ana mahusiano. Hata kanisani, unafahamu kanisani kwenye kwaya fulani anaimba vibaya, fulani amemdanganya huyu, lakini fulani anatembea na fulani. Hiyo tusiongee hapa, tusubiri kwanza tumalize tena tushibe, tule tushibe. Maana kuna umbea huwezi kuongea ukiwa una njaa. Lazima upige menu ushibe ndio ule ubuyu. Tunafahamu kuna kanuni za ubuyu, yani huwezi kutoa kirahisi rahisi. Lakini ubuyu heavy unamwambia mtu uko tayari nikwambie? Yaani ubuyu unaohusu mahusiano una nguvu. Hivi mnafahamu eh? Yaani ukisikia mtumishi fulani amehubiri uongo, mtumishi fulani anakunywa pombe, mtumishi fulani ameza, hivi unanielewa eh? Kipawa kinaweza kikaharibiwa na skendo zaidi kama hauko makini kwenye mahusiano. Ngoja nikwambie, mahusiano yako ya mtu utakayemuoa au mtu utakayeolewa naye yana uwezo ya kukufanya ukawa either karibu na wazazi wako au ukawa mbali na wazazi wako. Ngoja nikwambie, kuna watu wamefarakana na ndugu zao baada tu ya kuoa au kuolewa. Alafu walikuwa na kipawa fulani kika. Ngoja nikwambie, mahusiano yako yana uwezo wa kukuongezea fans. Nikisema fans mnaelewa? Fans, unasema nikisema fan, eh? Ana mafani wengi, eh? Kipawa Unaweza ukawa nacho, lakini ngoja nikwambie, ukiwa na kipawa alafu ukawa na mahusiano mabovu, fans wako wanaweza kupungua. Watu ambao wanachia, watu ambao wanasema fulani atakuwepo sehemu fulani, bwana mimi nilipie niende nikamsikilize, anakuja kuimba, anakuja kuhubiri. Watu wakifahamu kwamba mahusiano yako ni mabovu, fans wako wanafanya nini? Na ngoja nikwambie, kati ya maeneo ambayo ni rahisi watu kupima maturity yako, kupevuka kwako au kukua kwako, sio kwenye jinsi unavyojua kutumia hela, sio kwenye jinsi ambavyo unajua kuheshimu watu, ni kwenye jinsi ambavyo unaweza kuwa na mahusiano ya maana. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na askofu fulani, tunaongea naye, nimekwenda kufanya huduma kwenye kanisa lake. Akawa ananiambia, namwambia watoto wako wako wapi? Akamwambia watoto wangu yuko hapa, huyu yuko Canada, huyu yuko sehemu hii, huyu yuko sehemu hii. Nikamwambia wameoa? Akamwambia mmoja ameoa, anaendelea vizuri na familia yake, mwingine ameolewa. Lakini kuna huyu mmoja huyu. Kweli shetani ana. Yaani yule baba akapata maumivu kuongea kuhusu. So, wengine wote wamefanikiwa kwenye mahusiano, lakini huyu anawaumiza baba na mama kwa sababu ana talent kubwa sana ambayo inamlipa vizuri, lakini anashindwa kupiga hatua kwa sababu mahusiano yake mabovu. Ngoja nikwambie, usifikiri wazazi wako watakuheshimu sana kwa jinsi unavyowatunza vizuri sana. Lakini ngoja nikwambie, ukikaa vizuri kwenye mahusiano yako, siku wanakaa na wajukuu watoto wako, wanaenjoy, wanajisikia vizuri kuliko hela unayowapelekea, na ile inawafanya wakuombee na kukutakia mema kwenye vipawa vyako kuliko hela unayowapa. Bwana asifiwe. Wangapi wanamfahamu Whitney Houston? Wangapi wanafahamu Whitney Houston? Ndugu zangu, hey. Whitney Houston yuko huko Marekani. Ni mwimbaji mmoja huko Marekani. Mimi nasoma, napenda kuangalia mambo mengi ili nijifunze niweze kuwasaidia watu. Whitney Houston is one of the talented mwimbaji wa kike aliwahi kutokea ulimwenguni. Amefariki miaka kadhaa, lakini mpaka leo I Will Always Love You inapigwa kila sehemu. Na kila mtu kwenye mashindano ya ulimwengu akiimba ule wimbo anashinda. Umeimbwa na Whitney Houston. Whitney Houston alikuwa mtoto aliyetoka kwenye familia ya kidini, ya Kikristo. Akaanza kuimba Sunday school. Akawa na kipawa, akaimba kanisani. Baadaye akaondoka. Akawa famous kwenye secular world. Whitney Houston. Akawa nyota ya ulimwengu. Hakuna mtu ameibuka ana talanta ya kuimba kama Whitney Houston. Whitney Houston akakutana na mahusiano na nani? Bobby Brown. Bobby Brown akamfundisha kuvuta bangi, kula unga. Whitney Houston akajiua kwa kujidraw katika bafu ya kuogea. Kipawa. Shh. Ngoja nikwambie, safari moja huanzisha nyingine. Ndani yake alikuwa amelea mtoto wa kike ambaye ana kipawa. Watu ulimwengu walikuwa wanasema sasa huyu ndo atamrisi mama yake. Mtoto baada akiingia chuo kikuu, alivyoingia shuleni akaanza kuwa na mahusiano mabovu, akaanza naye kama mama kuingia kwenye drugs na kujidunga, naye akafa kifo kile kile alichofia mama yake. Tuna mifano hapa Tanzania ya waimbaji ambao walikuwa wazuri kabisa, lakini walivyoingia kwenye mahusiano, wakihojiwa tunasikia wanasema, mpenzi wangu alinifundisha kuvuta, sijawahi kuvuta. Mpenzi wangu alinifundisha kunywa, sijawahi kunywa. Ngoja nikwambie, kwenye saikolojia tunasema hivi, mpenzi wako anaweza kuwa na influence au ushawishi kwako zaidi ya 70% kuliko wazazi wako. Na ndio maana wazazi wengi wako macho, kijana anaoa nani na binti anaolewa nani, kwa sababu akishashikwa moyo. Achana na mapenzi ndugu yangu. Ndio maana mtaani tunasema shikamoo mapenzi. Mtu wa Mungu, kuna watu wanaomba, wanafanya huduma, wanakesha kanisani, akishaingia kwenye mapenzi tu hivi anasahau kila kitu. Sisi kwenye saikolojia tunasema kitu chochote kinacho involve mapenzi kina occupy moyo kwa asilimia zaidi ya 60.
Ngoja nikwambie, ndio maana unaweza ukazika mzazi wako usilie, wageni wakaja ukawaambia Bwana alitoa, Bwana ametoa, jamani karibuni viti, ngoja baba yetu alifariki hivi, lakini siku kaambiwa umeachwa. Yesu Mungu wangu, why me, why me, why? Lakini wakati mzazi wako amefariki wala hujalia. Kwa nini? Achana na kitu inaitwa mapenzi. Kuwa macho unavyoingia kwenye mahusiano, kwa sababu vitu viwili vya mwisho, mahusiano yana uwezo wa kukupa maisha au yana uwezo wa kukuondoa duniani. Sasa kama ukiondoka duniani, maana yake na kipawa chako kimeondoka. Lakini mwisho, mahusiano yana uwezo wa kukupeleka maeneo mawili. Yanaweza yakakupeleka mbinguni mahusiano, au yakakupeleka jehanamu. Sasa ngoja nikwambie, kipawa ulicho nacho haijalishi kitafaidisha watu wengi kiasi gani, kama kina advocate, kina shadadia na kutangaza zaidi kuhusu ufalme wa jehanamu, useless. Lakini nafurahi kwamba leo wako watu wanakwenda kuguswa baadaye na somo ambalo askofu atakuleta mbele yako, ambao Mungu atakwenda kujitwalia watu wengi ambao wataibua vipawa vitakavyojaza ufalme. Mtu wa Mungu, kuwa makini sana mahusiano yako. Makini sana na mahusiano yako. Na ninakuombea, nina kiu ya kukutakia kila la heri, ili kipawa ulichonacho kichanue. Miaka miwili mitatu huko mbele, tukikutana na mtu hapa, tuko ndani ya nchi, nje ya nchi, kokote, mtu mmoja aseme nilikuwepo siku ile, askofu alifundisha, ulifundisha, mchungaji Dennis alifundisha, Joel Nanauka alifundisha, mimi sasa hivi ninakwenda sehemu fulani, mimi sasa hivi ninafanya kitu fulani, mimi sasa hivi nimeandika vitabu kadhaa, mimi sasa hivi na album kadhaa, mimi sasa hivi nimerelease DVD kadhaa, mimi sasa hivi nimeweza kufanya, nimeshiriki kwenye. Natamani tukutana na hawa watu ambao wamezaliwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana.